Sana tofauti na miaka ambayo imepita, kwa sababu ukichukua 2022, 2021, 2020, 2019, 2018, miaka hii zao la mbaazi alikuwa liko vizuri, kwa sababu tulifikia hatua mpaka sisi zao letu hili tunauza kwa shilingi 60, shilingi 60, ikaenda ikapanda ikawa shilingi 90, ikashuka ikawa shilingi 50. Kwa hiyo kulingana mfumo ulivyoingia, sisi wakulima kidogo tumeneemeka. Yani sasa kidogo tumekwamuka kutoka pale tulipokawa mpaka hapa tulipo, kwa sababu leo hii wastani ukichukua kilo 10 za mbaazi ukaenda ghalani, lazima upate pesa inayokidhi haja, kwa sababu sisi lengo letu kubwa, unaposikia mkulima anakwamuka, kwa mfano kama zoezi hili la upulizaji wa korosho, huwezi kufanikiwa endapo wewe kama una vyanzo vile vya mapato. Chanzo cha mapato kwa mkulima ni kuuza zao lake akaendeleza kwenye zao jingine. Sasa leo hii mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mbaazi, hakuna atakaye kataa akasema kama bwana, kulingana na bei ambazo zinapatikana hazina maslahi, huyu atakuwa si muungwana.